Kufuatia tamko la Rais Magufuli kuhusu mapato duni ya jiji la Dar es Salaam, hususan wilaya ya Kinondoni, nimezungumza hapo awali na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Ally Hapi, ambaye kwa sasa ni mkuu mpya wa mkoa wa Iringa kuhusiana na masuala ya mapato huko Kinondoni, lakini mipango yake akiwa na wadhifa huu mpya katika nafasi hii. Kwanza nilitamani kufahamu ameipokea namna gani fursa hii ya kuwa mkuu wa mkoa.
Kauli ya rais inapotoka ni kauli ya kuifanyia kazi. Sio kauli ambayo unaweza ukaanza mtumishi na mtendaji ukaanza kuijadili. Lakini Kinondoni imekuwa kweli ina changamoto za kisiasa, lakini pia tumefanya kazi kubwa sana ya kuisukuma halmashauri kuleta maendeleo. Na hivi ninavyozungumza na wewe, hata mimi taarifa hizo za mambo ya mapato kwa kweli hazijanifurahisha, na nimezungumza na yule ninayemwachia kijiti ajiridhishe na mkurugenzi na timu yake, ajiridhishe na ule mfumo wa ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kama watu wa manispaa wameposti zile taarifa za mapato kwa usahihi na kwa wakati. Kwa sababu unajua kwenye ule mfumo usipotuma zile taarifa kwenye ule mfumo wa taifa ambao mapato yote yanaonekana ya nchi pale, unaweza wakati fulani ukakuta taarifa zako zilizoko kule hazijakamilika. Kwa hiyo nimemwambia kwamba ana wajibu huo wa kujiridhisha, na baada ya kuwa amepata taarifa ambazo sahihi na ambazo zote zikawa zimetumwa kwenye ule mtandao wa mapato wa serikali, au waweze sasa kuzitaarifu mamlaka zinazohusika kwamba wapi walikosea na mapato halisi ya Kinondoni ni yapi.
Mkuu wa mkoa wa Iringa unakwenda kule kwa muktadha huo huo. Wilaya ya Kinondoni ilikuwa kwa kiasi kikubwa mapato yake yanatoka kwenye biashara kwa kiasi kikubwa ambazo zimeenea katika maeneo mbalimbali, makampuni, viwanda na wafanyabiashara mbalimbali. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua moja tu ya kukusanya kodi. Kwa kiasi kikubwa mkoa wa Iringa ni kwanza ukayatengeneze mapato yenyewe, yatengenezwe kwa maana watu walime ama shughuli zifanyike, hasa uzalishaji kwanza ufanyike, halafu mkusanye mapato. Kwa ni kazi mara mbili. Umejiandaa namna gani kwenye hili?
Kwa jambo la kwanza, mkoa wa Iringa ni mkoa wa kilimo. Uko katika ile mikoa minne ambayo inazalisha chakula, ni ghala la chakula. Kwa na kazi ya kwanza ya kuhakikisha kwamba na maintain hiyo status ya mkoa wa Iringa na kuisukuma mbele zaidi kwa maana ya food production. Lakini la pili, kwenda kuchochea sasa uanzishwaji wa viwanda vya kuzalisha malighafi kutokana na malighafi ya Tanzania ya pale Iringa, kwa maana ya kuunganisha viwanda vya kilimo vinavyobeba malighafi za kilimo kama viwanda vya maziwa. Hakuna kiwanda cha nyama pale, pamoja na kwamba kuna wafugaji wengi sana. Tuwe na viwanda vya tiles za mbao na kadhalika, kwa sababu ya mbao za Mufindi. Kwa hiyo nimejipanga vizuri tayari katika kichwa changu, na mimi kama kiongozi nimeanza kupanga vision yangu. Lakini jambo kubwa la tatu, Iringa ina utajiri wa utalii. Kuna mbuga kubwa ya Ruaha iko pale, na kwa takwimu za sasa ndio mbuga kubwa kuliko zote zilizoko hapa nchini. Ukiangalia mkakati wa Dodoma wa kuifanya Dodoma makao makuu, na rais anataka kwenda kule hivi karibuni, mabalozi wote watakwenda kule. Mji pekee ambao uko karibu na Dodoma na ambao Dodoma inaweza ikapumulia watu wakaenda kufanya utalii, wakaenda kupumzika, utakuwa ni mji wa Iringa.